Katibu wa Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza Tanzania Kanda ya Kaskazini Ndugu Ayubu Medah amekabidhi mifuko 20 ya saruji kwa Chama cha Mapinduzi CCM Kata ya Muriet jijini Arusha kwa jitihada ya kuchangia ujenzi wa ofisi ya chama hicho tawala, ikiwa hiyo pia ni sehemu ya mchango wa taasisi hiyo katika mpango wa kuunga mkono shughuli za maendeleo ya wananchi katika maeneo mbalimbali nchini.
Kwa majina naitwa Ayubu Corneli Medah, katibu mkuu wa Umoja wa Amani Kwanza Kanda Kaskazini. Nimewiwa kuja kutoa msaada kama taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza, baada ya kuona kwamba kata yetu ya Muriet ni kata kubwa, lakini kata hii haikuwa na ofisi yoyote ya Chama cha Mapinduzi. Tukaona kwamba ni vema na sisi basi tuwe moja ya kutatua changamoto hii kwa kata ya Muriet. Tumeamua kuleta mifuko 20 kama mchango wetu sisi taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza. Kwa hivyo na tutaendelea, hatutaishia hapo. Tutaendelea kutoa michango kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia, lakini pia tutaendelea kuwashawishi wadau wote wazalendo ili waweze kuichangia kata ya Muriet, lakini pia mahali popote nchini ambapo kuna matatizo kama haya.
Katibu wa Kanda ya Kaskazini Ndugu Ayubu Medah aliambatana na mkuu wa idara ya mahusiano ya kitaifa na kimataifa wa taasisi hiyo Ndugu Judith William Mollel.
Kuwapongeza wakuu wangu wa kanda ya kaskazini akiwemo katibu wangu kabisa ndugu Ayubu kwa kazi nzuri aliyoifanya katika kanda yake, kwa sababu sisi taasisi ya Umoja Amani Kwanza tunashughulika na swala la kutoa elimu ya amani katika jamii. Kwa hiyo tunamshukuru sana katibu wangu wa kanda ya kaskazini ndugu Ayubu kwa kunishirikisha jambo hili la kwenda kuiona jamii na kuwa wadau wa kutoa simenti mifuko 20 kwa ajili ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi hapa kata ya Muriet. Kwa hiyo ninampongeza sana kwa kazi nzuri na kazi njema na kazi ya baraka, kwa sababu ameigusa jamii moja kwa moja.
Wakipokea mchango huo wa mifuko 20 ya saruji, viongozi wa CCM kata ya Muriet, katibu wa CCM, katibu mwenezi na mmoja wa wajumbe wa kamati ya siasa ya kata walitoa shukrani zao kwa ndugu Ayubu Medah na kwa taasisi hiyo ya Umoja wa Amani Kwanza Tanzania kwa ujumla kwa kuwaunga mkono katika ujenzi wa jengo jipya ya chama hicho ambacho hakijawahi kabisa kuwa na ofisi na kupelekea adha kubwa katika kuwahudumia wanachama na uendeshaji wa shughuli za chama, ambapo wameelezea kukamilika kwa ofisi hiyo kutasaidia kuchochea pakubwa weledi katika shughuli za kichama na kusimamia vyema miradi ya maendeleo ya wananchi inayotekelezwa na serikali ya CCM katika kata hiyo kupitia ilani ya uchaguzi.
Kwa majina mimi naitwa Juma Mohamed, katibu wa CCM kata ya Muriet. Adha tuliyopata kipindi cha nyuma ni kubwa. Kamati ya siasa tulikuwa tunaita, tunakaa baa, mara nyingine tunaomba kumbi za watu, ofisi za kupanga. Kwa kata kubwa kama Muriet ilikuwa ni aibu kweli kutokuwa na ofisi. Kwa hili ni washukuru sana wadau wetu na wananchi wote kwa ujumla, tunaomba watuchangie ili tufanikishe hili.
Kwa majina yangu naitwa Peter Philemon Mbise, ni katibu mwenezi wa kata ya Muriet. Tukiendelea kupata wajumbe kama hao, watu wadau kama hao, nafikiri jengo letu litaisha. Kwa hiyo kwa shukrani kubwa tunamshukuru sana ndugu Ayubu kwa msaada huu.
Kwa majina naitwa Fatuma Idi Msuya, ni mjumbe wa kamati ya siasa. Kwa sababu tunapokuwa tunahitaji kufanya vikao au kupata wageni, hatuna mahali pa kuwapeleka maalum. Lakini kwa sasa nafikiri tutakuwa na sehemu nzuri ambayo tunaweza kukaribisha wageni wetu na tunaweza kukaa sisi wenyewe binafsi kwa ajili ya mazungumzo yetu ya kwetu ya ndani.
Diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Francis Mbise amesema amekuwa akifanya juhudi mbalimbali za hali na mali kufanikisha ujenzi wa ofisi ya chama chake, Chama cha Mapinduzi na chama tawala kwa ujumla, ili kuongeza weledi wa usimamizi wa utekelezwaji wa ilani ya uchaguzi ya chama hicho, ambapo amekuwa akitafuta wadau mbalimbali kutoa michango yao, ikiwemo eneo ambalo jengo ofisi ya chama hicho ni matunda ya mchango wa wadau, ambapo mmoja wa wadau alitoa eneo lake. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mbise anatoa shukrani zake kwa Katibu Ayubu Medah na kwa taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza kwa ujumla.
Kwa wito wangu kwa wananchi wa Muriet, kwanza wameona jitihada ilivyoanza mpaka kufikia hapa, kwamba watu wameshawishika, wengine wanatoa kokoto, lakini na mimi najitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba ofisi inakamilika. Kwa hiyo wito wangu mabalozi na wana CCM wenzangu na hata ambao hawana chama watuunge mkono tuweze kupata ofisi katika kata yetu ya Muriet, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kila kitu. Hospitali ni CCM, vituo vya afya ni CCM, Polisi ni CCM ndio inajenga kila kitu, ukiona umeme, maji ni serikali ya CCM. Kwa hiyo hauna budi kuacha kuchangia ofisi ya Chama cha Mapinduzi hususan katika kata hii ya Muriet. Maji ni CCM. Kwa hiyo mimi niombe mabalozi wenzangu wenye vitu wa mitaa ambaye ni sehemu kubwa na wao wamekuwa ni shauku wakihangaika. Ukiangalia nguvu iliyoko hapa paka na wenye vitu wa mitaa wameshawishika. Kwa hiyo tumeungana pamoja kuhakikisha kwamba tunajenga ofisi hii.
Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza Tanzania ilianzishwa mnamo mwaka 2016 ikiongozwa na ndugu Wilson George Munguza ambaye ndiye rais wa taasisi hiyo nchini, lenye jukumu kubwa la utoaji wa elimu ya utunzaji wa amani kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama.